Habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV. Habari tunazokuletea hivi sasa ni breaking news ambayo tumeipata hivi karibuni, hivi punde, juu ya sakata linaloendelea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nini kinachoendelea? Sasa tunakuletea ishu zima ya sakata la kiungo raia wa Zambia, Mzambia huyu anaitwa Clatous Chota Chama, kiungo wa boli, fundi wa Simba, mfalme wa Wanarunyasi, Clatous Chota Chama. Nini kinaendelea kwenye klabu ya Simba baada ya kutokea maneno mengi? Sasa tunakupa taarifa ya uhakika kwamba wamefikia hatua gani na klabu ya Simba. Kiungo huyo Clatous Chota Chama bado hajasaini kandarasi yoyote na klabu ya Simba kutokana na kutokufikiwa kwa mahitaji yake kuelekea msimu ujao ili asaini mkataba mpya. Sasa kuna mvutano baina ya viongozi wa Simba na Chama na kuna kundi jingine ambalo limeibuka juu ya hilo sakata la Clatous Chota Chama. Kuna mambo mawili au matatu ambao ndo yanaleta utata juu ya huyu kiungo Clatous Chota Chama pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Utata wa kwanza uliibuka ni baada ya kiungo huyu Clatous Chota Chama kugomewa na viongozi wa Simba kwa ajili ya ada yake ya kusaini kandarasi mpya, wanaita kwa Kiingereza signing on fee. Hii ambayo imewafanya viongozi wa Simba kugomea baada ya Chama kutaka dau kubwa sana la signing on fee. Kwa hiyo wao wakaona sio kweli, yani sio kweli kwamba wao watoe dau hilo la usajili, sio kweli kwa kiungo Clatous Chota Chama ili asaini mkataba mpya. Kwa hiyo viongozi ikaonekana kuna upande wanasapoti, upande mmoja viongozi wanasapoti kwamba abaki, jamaa abaki kwa sababu yeye ni kama mfalme hivi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kuna upande unaona ni maisha bila Chama, inabidi sasa hivi waanze rasmi maisha bila kuwa na kiungo huyo Clatous Chota Chama. Hatua ya pili ambayo imeleta utata ni juu ya mshahara anaotaka kiungo huyo Clatous Chota Chama. Bwana Chama, Mzambia huyu anataka dola za Kimarekani 20,000 kwa mwezi, kama milioni 52 hivi ya Kitanzania kwa mwezi. Ikionekana katika kikosi hicho cha Simba, mchezaji at least anayekaribia hicho kiwango ni mchezaji waliotoka kuagana naye hivi karibuni, Luis Jose Miquissone. Alikuwa anapokea dola 17,000 ambao ni sawasawa na milioni 44 ya Kitanzania. Hii na kwa dau hilo la mshahara ni kama kwamba kundi linalotaka kuachana na kiungo huyu Clatous Chota Chama linaelekea kushinda kutokana na kama wanaona kama wanakomolewa hivi kwa kiasi hicho cha fedha kutaka. Huu ndo mvutano ambao uliibuka juu ya swala hili la Clatous Chota Chama. Kwa taarifa za ndani hizi ndo tunakuletea sasa. Viongozi wanaopinga hilo swala la kumpa mtu milioni 52 kwa mwezi ni wale wanaopanga bajeti ya timu, upande wa matajiri wenyewe, wawekezaji wakubwa kina Mo Dewji, upande huo ndo walikataa hilo swala kwamba haiwezekani, ni bora timu itengenezwe upya bila kumzunguka huyo mchezaji, watafute Simba mpya, waitengeneze project mpya. Au wewe msikilizaji unaona ipi ni sawa? Wakomae na Clatous Chota Chama kwa kumlipa mshahara huo mkubwa, au hizo hela ni bora wakatafute wachezaji wengine wazuri kwa ajili ya kuwaleta pale kutengeneza project mpya? Wewe ndugu msikilizaji una maoni, tupia komenti yako hapo, tutaendelea kusoma. Zote ambazo zilifanyika na viongozi wa Simba kumlazimisha Chama saini mkataba mpya ziligonga mwamba baada ya kuona kama wafikiani hela inayohitajika, maslahi anayohitaji yeye kiungo Clatous Chota Chama. Ndipo hapo bwana bosi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, Mo Dewji, akatoa kauli ya mwisho, kauli yenye utata. Alimwambia na aliwaambia viongozi wenzake kwamba hakuna mchezaji, hakuna mtu mkubwa zaidi ya klabu ya Simba, na yeye hawezi tena kukaa kuanza kukubaliana na mchezaji ambaye ana mkataba mwingine ameuacha chumbani, anataka aufananishe na mkataba watakaompa Simba. Kama anataka aondoke, aende tu. Kwa hiyo Mo Dewji inaonekana naye kama kachoka, kaona ni bora Chama aende. Sasa wewe ndugu msikilizaji, utatupia komenti yako hapo chini ili kuona kwamba una maoni gani juu ya hili sakata, kwamba Chama ni abaki, Simba wajibane bane watoe hiyo hela, au bora aondoke, timu itengenezwe upya. Wewe ndugu msikilizaji utatupia komenti yako hapa. Taarifa nyingine ni kwamba huyu kiungo Clatous Chota Chama ameshakamilisha usajili wa kwenda klabu ya Yanga Afrika. Sasa ndo maana rais wa heshima wa klabu ya Simba aliongea kwamba hawezi Kuanza kujadiliana na mchezaji ambaye ana mkataba mwingine chumbani. Chama amekula donge nono, amekula mshahara mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga Afrika. Na yeye kinachomhofia sana ni baada ya kuona ili sekeseke linaloendelea Simba, wachezaji muhimu wakiwa wanazidi kuondoka. Inonga ameondoka jana, ametangazwa, ameondoka kina Luis Jose Miquissone bwana. Kwa hiyo yeye bado hapati picha nzuri ya kikosi kuelekea msimu ujao, ni kama anahofia hivi kwamba akibaki Simba huenda thamani yake na ubora wake utashuka zaidi. Kwa hiyo ni beta aende timu ambayo imejipambanua at least kwa kiasi. Sasa inasemekana kiungo huyu Clatous Chota Chama kashamalizana na klabu ya Yanga, ni muda wote kuanzia sasa wataanza kumtangaza awe ni mmoja wa wachezaji waliojumuika kuelekea msimu ujao kwenye kikosi cha hawa wana wa Jangwani, watoto wa Jangwani. Sasa ndugu mpenzi msikilizaji, ni wewe sasa utatuambia kwamba una maoni gani juu ya hii issue inayoendelea, kwamba kwa Yanga kwani wanauhitaji sana na Chama, wewe unavyoona, au Simba wanauhitaji sana na Chama, we kwa wewe unavyoona maoni yako. Asante sana na uwe na siku njema. Tuendelee kufuatilia Bongo5 kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za michezo. Asante. Habari za muda huu ndugu mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa Bongo5 TV. Habari tunazokuletea hivi sasa ni breaking news ambayo tumeipata hivi karibuni, hivi punde, juu ya sakata linaloendelea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Nini kinachoendelea? Sasa tunakuletea ishu zima ya sakata la kiungo raia wa Zambia, Mzambia huyu anaitwa Clatous Chota Chama, kiungo wa boli, fundi wa Simba, mfalme wa wanarunyasi. Clatous Chota Chama. Nini kinaendelea kwenye klabu ya Simba baada ya kutokea maneno mengi? Sasa tunakupa taarifa ya uhakika kwamba wamefikia hatua gani na klabu ya Simba. Kiungo huyo Clatous Chota Chama bado hajasaini kandarasi yoyote na klabu ya Simba kutokana na kutokufikiwa kwa mahitaji yake kuelekea msimu ujao ili asaini mkataba mpya. Sasa kuna mvutano baina ya viongozi wa Simba na Chama na kuna kundi jingine ambalo limeibuka juu ya hilo sakata la Clatous Chota Chama. Kuna mambo mawili au matatu ambao ndio yanaleta utata juu ya huyu kiungo Clatous Chota Chama pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Utata wa kwanza uliibuka ni baada ya kiungo huyu Clatous Chota Chama kugomewa na viongozi wa Simba kwa ajili ya ada yake ya kusaini kandarasi mpya, wanaita kwa Kiingereza signing on fee. Hii ambayo imewafanya viongozi wa Simba kugomea baada ya Chama kutaka dau kubwa sana la signing on fee. Kwa hiyo wao wakaona sio kweli, yani sio kweli kwamba wao watoe dau hilo la usajili, sio kweli kwa kiungo Clatous Chota Chama ili asaini mkataba mpya. Kwa hiyo viongozi ikaonekana kuna upande wanasapoti, upande mmoja viongozi wanasapoti kwamba abaki, jamaa abaki kwa sababu yeye ni kama mfalme hivi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na kuna upande unaona ni maisha bila Chama, inabidi sasa hivi waanze rasmi maisha bila kuwa na kiungo huyo Clatous Chota Chama. Hatua ya pili ambayo imeleta utata ni juu ya mshahara anaotaka kiungo huyu Clatous Chota Chama. Bwana Chama, Mzambia huyu anataka dola za Kimarekani 20,000 kwa mwezi, kama milioni 52 hivi ya Kitanzania kwa mwezi. Ikionekana katika kikosi hicho cha Simba mchezaji at least anayekaribia hicho kiwango ni mchezaji waliotoka kuagana naye hivi karibuni Luis Jose Miquissone, alikuwa anapokea dola 17,000 ambao ni sawasawa na milioni 44 ya Kitanzania.